Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Uncle G, lakini niko na Mwafrika hapa. Lakini kabla hatujaingia studio, tumepita pale kwa Mama Muuza tukapata ugali na sukari.
Mm. Na sukari sio mchezo,
Kwa hiyo tumekuja humu tukiwa tumeshiba kabisa na ugali na sukari tumegundua ni vitamu.
ugali na sukari sana.
Tulikuwa bado hatujajua kama ni vitamu, na kwa kuwa Simamia ni tamu, basi na sukari na ugali vinakuwa vitamu pia.
Mm. Ugali mtamu sana.
Leo katika michezo tunaangazia swala zima la Feitoto au sakata la Feitoto likiwa linaendelea. Tunaamini mdau wa michezo yoyote basi anakuwa anajua kabisa kwamba kuna sakata la Feitoto linaendelea. Kabla hatujaenda kwenye mjadala moja kwa moja, tumsikilize mama yake na Feitoto.
Mimi naitwa Bi Mkubwa Harbuali, mama yake Faisal mzazi kabisa. Na nawaambia wazazi wenzangu wote kuwa hili swala si langu peke yangu kweli. Na ule mtoto kavumilia sana, kwa sababu toka anaficha ficha mpaka akaleka hadharani. Mie pia nilikuwa naficha kwa sababu milioni 4 ni pesa ndogo sana. Fei anashughulikia ndugu zake, Fei anasomesha ndugu yake yeye mwenyewe, kula yake, kila kitu, milioni 4. Mimi mwenyewe nilikuwa naficha.
Okay, mtazamaji, naamini umeweza kumsikiliza vizuri kabisa mamake na Feitoto, lakini baada ya kumsikiliza mamake moja kwa moja twende kwa Haji Manara, naye tusikie anasemaje kuhusiana na hili.
Salamu alaikum jamani. Leo nimeamua kutest ugali na sukari. Wenyewe Waunguja wanaita ugali. Ugali na sukari. Tuone inakuwaje. Kwa hiyo napiga hapa kitonge, napiga na sugar. Tuone itakuwaje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumbe mtamu aisee. Kumbe Fei alikuwa na faidi ugali na sukari. Watu wa Yanga mnalisha watu ugali na sukari kweli? Mimi kwanza inawezekana labda nakusudia sukari guru, lakini ugali na sukari Fei ulienjoy maisha, ugali na sukari ndio leo nakula. Haya, kwa hiyo rais wa Yanga kweli Hersi, ulikuwa unamlisha mtu ugali na sukari, wewe mwenyewe unajipigilia mabiriani unamlisha ugali na sukari. Na nasikia eti mwenyewe ukifika kambini bwana Hersi unamwambia kwa sababu yeye ni Mzanzibari akupikie chapati. Kweli Hersi unafanya hivyo? Allahu akbar. Haya, watu malize kula baba.
Okay, asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia Simamia TV. Naamini umemsikiliza mamake na Feitoto na sasa hivi umeona kile ambacho amekizungumza Haji Manara. Na sasa naenda moja kwa moja kwa Mwafrika.
Naam.
Mwafrika, ugali na sukari imekuwa vitu ambavyo vimetrendi sana, na sikutarajia kama mashabiki wa Yanga nao pia wangekuwa sehemu mojawapo ya kukuza utani huo.
Mm.
Kama ambavyo umesikiliza Manara, lakini pia ukiangalia maeneo mbalimbali, basi mashabiki wa Yanga leo ni ugali na sukari.
Mm. Walikuwa Buguruni pale. Mm. Ugali na sukari Tanzania.
Wewe unalizungumziaje?
Kwanza ni utani. Utani na pia vile vile Tanzania bwana, ukitaka kufa na stress au na mawazo umetaka mwenyewe.
Umetaka mwenyewe.
Kwa hiyo kuna utani, kuna vitu vingi, lakini mwisho wa siku kuna ujumbe wanaofikisha, kwa sababu wamefanya hivi baada ya kauli ya mama yake Faisal, kama alivyosikiliza hapo watazamaji, kwamba Faisal alikuwa ananyanyasika Yanga, ilifika mahala alikuwa anakula ugali na sukari.
Na sukari.
Umeona?
Sasa ni sukari ipi? Sukari ya kawaida au sukari guru?
Hilo swali hata Haji Manara alijiuliza. Sasa mimi sijui ni sukari gani, lakini tunachojua ni sukari, hata ile aloimba Zuchu.
Sugar sukari. Afu wote wanatokea Zanzibar. Okay. Natamani uweze kuelezea, kuna watu ambao hawajui mikataba.
Mm.
Yaani kuna ile kwamba mtu ana shida zake basi anaamua kusaini mkataba kwa sababu anaona kwa wakati huo anaweza kumaliza shida zake.
Ana shida.
Lakini binadamu anakuwa na mahitaji.
Mm.
Ukiachana mahitaji yake, ana mahitaji pia ya kifamilia.
Mm.
Wewe unazungumziaje kuanzia kwenye sakata ile la Feitoto, lakini vijana wengi ambao wanajiingiza kwenye mikataba ambayo saa nyingine wanalia. Kwa Fei ni mtu ambaye tunaweza kusema ni maarufu, anaweza akatumia media, lakini kuna watu huko hawawezi kufika hata kwenye media, hawaongei, linaishia huko mtaani na walishaingia mikataba mibovu.
Mm. Mm.
Unalizungumziaje?
Okay, nikianza na sakata la Feisal, maana nimekuwa nikilifuatilia kwa ukaribu kabisa. Kwanza tukianza kwenye kauli ambayo kauli nyingine mama yake amezungumza kwamba Feisal analipwa pesa ndogo sana, milioni 4, lakini pesa hiyo hiyo inawasomesha ndugu zake na watu wengine. Sasa nikianza kwenye hii kauli sasa nikija na kwenye vijana na watu ambao wanaingia kwenye mikataba ni kwamba
Lakini kitu kingine labda katika mkataba, je, ninapenda kusaini mkataba wa kazi na saini kwamba nilipwe mshahara ambao nitaenda na kusomesha familia?
Hapana, bosi angalii hicho. Yaani mshahara unatokana unalipwa wewe. Yaani Uncle G, huwezi kulipwa mshahara kwa kuangaliwa ukoo wako au familia yako ina hali gani. Kwa sababu
Lakini milioni 4 Mwafrika kwa matumizi ya kawaida, labda kwa vijana ambao wameajiriwa, ni vijana wangapi ambao wanaweza kuingiza milioni 4 kwa mwezi?
Unajua kuna wakati
Lakini bado pia wanasomesha na wako chini ya mshahara huu.
sawa, unajua
Au huyu ana ukoo mkubwa sana ambao anausomesha.
ifike mahala yes, unajua watu wanachotetea ni kwamba Feisal kazi anayoifanya Yanga ni kubwa, kwamba mshahara ni mdogo. Swali linakuja, wakati Feisal na meneja wake na wazazi wake na mama yake alikuwepo na wengine, naamini walishauriana wakati anasajiliwa Yanga na signing fees, yani ada ya usajili ilikuwa ni milioni 100 na mshahara, ambapo aliposaini hapa juzi alijifunga miaka mingi ya kutosha na alisaini
Na ulikuwa mkataba wake wangapi?
mkataba, yani mkataba wake kama wa pili, sawa.
Kwa wa kwanza aliridhika.
Kipindi hicho alipotoka Singida akasaini Yanga, sawa, aliridhika. Na kipindi hicho walikuwa wanagombaniwa kati ya timu pinzani Simba, mara huku Singida, mwisho akaja Yanga. Kwa hiyo ukiangalia namna Feisal alisaini mwenyewe huu mkataba wa mwisho,
Kwa akili yake timamu.
na alisaini kwamba ataitumikia Yanga kwa muda ambao wamekubaliana, na mkataba sio wa mtu mmoja, mkataba ni baina ya mwajiri na mwajiriwa.
Pande zote mbili.
Kwa hiyo Feisal pamoja na uongozi wake, labda mwanasheria au manager, lakini mara nyingi tunaona anataja manager, maana hakuna mwanasheria.
Hakuna mwanasheria.
Kwa hiyo maana walikubali kwamba mshahara wa milioni 4 kwa mwezi ndio unamfaa Feisal. Kwa hiyo mshahara walioutaka ndio ambao wamekubaliana, wamepewa. Sasa jambo la watu kuja kusema kwamba sijui familia, sijui atasomeshaje, ujue mshahara sio sadaka au sio huruma. Mshahara unaendana na kazi yako na makubaliano yenu.
Makubaliano yako ya ofisi husika.
Kama angeona haumfai, alitakiwa aachane nao, hana pa kukimbia, japo shauri lipo TFF.
Angekata. Na kwa kawaida sasa, mtu anapovunja mkataba, nini kinafanyika?
Kwenye mpira wa miguu, ili uvunje mkataba, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Kwanza uwe kwenye michezo takribani kama 10 haujacheza hata mmoja. Yaani michezo 10 mfululizo inapita, haujacheza hata mmoja.
Umeona? Kwa sababu maalum au bila sababu?
Yaani iwe tu hauchezeshwi.
Okay, yani kwa maana kwamba wewe upo kambini lakini haupewi nafasi.
Sawa. Kwa hiyo unaweza ukavunja, lakini kwenye mazoezi lakini upate nafasi. Ukitaka kuvunja mkataba unaweza kuvunja. Lakini kingine uwe haujalipwa mshahara wako kwa muda hata wa miezi kuanzia 3 kwa mchezaji analipwa kwa mujibu wa Yanga.
Kwa Feitoto ilikuwaje? Na kuchezeshwa.
Alikuwa anacheza mechi zote na alikuwa ni mchezaji muhimu pale Yanga. Huwezi kumkosa Feisal.
Sasa anapokosa vigezo vya kuvunja mkataba na akavunja mkataba kwa kibabe, anapataje haki zake au anachukuliwa hatua gani?
Yaani hapo kwenye kupata haki sasa kuna sheria. Maana sheria huwa haina msamaria mwema na sheria haina kwamba excuse. Yaani haina excuse kwamba kwa sababu nilikuwa sijui au nimefanya hivyo kwa sababu hapa sipendi, hapana. Kinachotokea ni kwamba yupo mwenye haki. Kwa sababu alichokifanya Feisal, alivunja mkataba bila kushirikisha au kukaa chini na mwajiri wake. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea, kitachomkuta Feisal na kinachomkuta mpaka sasa, maana kuanzia mwezi wa 12 hakucheza Feisal mpaka leo hii.
Mpaka leo.
Sawa.
Ila ni kwa sababu zake binafsi.
Kwa sababu kwamba hajaenda kambini. Kwa sababu ushauri la mwanzo kamati ya hadhi na wachezaji TFF imesema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na arudi mara moja kwenda kuitumikia klabu yake.
Haonekani. Wa Yanga. Lakini hakuonekana.
Hakuonekana. Kwa hiyo kosa la nani?
Lakini Mwafrika, labda Kwa hili kuna baadhi ya watu ambao nimesikia lakini sijathibitisha.
Mm. Mm.
Wanasema pengine si akili ya Feitoto, ila kuna watu ambao wanaweza wakafikiri kwamba kuna namna watanufaika kupitia Feitoto na ndio maana wanamshawishi kufanya hivi, na wengine wakisema labda pengine kuna watu ambao hawapendi kile kipaji alicho nacho waweze kukiua kwa njia hii.
Mm.
Hili nalo limekaaje?
Kwa haya yote mawili uliyozungumza, maana kuna ambao wanamtakia mema na kuna ambao hawamtakii mema. Kwa Faisal, mi niliamini ana wazazi na ana watu wa karibu. Yaani kuna alitakiwa atumie busara. Tutolee mifano, sizungumzi kwa ubaya. Kuna mchezaji anaitwa Ramazani Singano maarufu kama Messi. Huyu mchezaji alikuwa anafanya vizuri sana akiwa Simba Sports Club, lakini akaondoka kibabe akaenda Azam. Leo hii yuko wapi?
Sikiki.
Lakini wapo ambao walimpigia kelele kwamba yeye mwache na haki, yupo na hadhi yake aliyokuwa nayo mwanzo imeshuka.
Kapotea kwenye ulimwengu.
Sawa. Sasa kwa Faisal ilitakiwa atumie busara,
Kwa maana ina Faisal hili linaweza likampoteza kwenye mpira.
awe makini, kwa sababu kelele za watu wengi, miruzi mingi humpoteza mbwa.
Mbwa aende wapi?
Sawa, alitakiwa ya kuambiwa changanya na zako.
Nazari.
Kwa Faisal alitakiwa achanganye na, kwa sababu wachambuzi au watu mbalimbali wanamwambia Faisal alipo hela ndogo sijui nini, wao wenyewe wengi wao wanakuta maofisini hawana mikataba, lakini ukiachana na mikataba hawana mishahara vingi vile vile. Mm.
Tunamalizia kipindi chetu.
Mm.
Hili ni katika swala zima la michezo, lakini nitamani uweze pia kuzungumzia masuala ya mikataba, mambo gani ambayo mtu anatakiwa kuzingatia hata kama sio katika michezo, katika ofisi yoyote, kwa sababu mkataba kabla hujausaini unausoma, unaweza ukatafuta wanasheria wakakusaidia kutafsiri kitu ambacho hujaelewa, ukauliza kabla hujasaini.
Mm. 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 Uelewe na unautafsiri. Mm.
Sasa nini wafanye watu kabla hawajaingia kwenye mikataba?
Okay, cha kufanya kwanza, mkataba ni baina ya kwanza, cha kuelewa mkataba ni baina ya pande mbili, mwajiri na mwajiriwa.
Na hakuna
Sasa ukiwa kama mwajiri, kampuni inakuwa na mwanasheria wake.
mwajiriwa.
Wewe unayotaka kwenda kuajiriwa, unaingia ule mkataba, unatakiwa uwe na mwanasheria wako.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza, lazima uwe na wanasheria, kwa sababu kama hauna ndio itakuwa imeenda kisela kishikaji, kama inavyofanyika sasa hivi kwa baadhi ya wachezaji na baadhi ya watu mbalimbali wengi sana na watu wengi wamekuwa wakililia mikataba.
Wote muwe na wanasheria. Kama sina ya sasa nishapata mwanasheria, nini kinafuata?
Mm. Mm. Kinachofuata unatakiwa, kuna kauli nilizungumza hapa, lazima mwanasheria ndo atakusaidia sasa. Unaposoma ule mkataba kama uelewi, unahitaji tafsiri, mwanasheria ndo anaweza akakupa tafsiri na mtashauriana.
Kwa mwanasheria tayari ameshanitafsiria, nimeelewa na ni nini nifanye sasa ili ni agree huo mkataba.
Sasa baada ya hapo sasa usharizika na mkataba, umeshauona vipengele vyote unaona havikufungi na ushakubali mshahara sijui kila kitu, na unashuka saini. Lakini wengi wetu sasa, nitolee mfano, mtu ameenda sehemu nyingi, ukifanya uchunguzi, sio kwenye mikataba tu mingine, sehemu ya kusaini, mtu akifika pale anauliza pa kusaini ni wapi, anatia saini, hajasoma. Kumbe unaweza ukawa umesaini ukanyongwe, au umesaini ili uonekane au ni raia wa nchi nyingine sio Mtanzania, alafu umesaini au umesaini kwenye uhalifu.
Na saini yako tayari iko pale.
Kwa umakini unahitajika kwenye kusaini vitu hivyo. Unatakiwa uwe na mwanasheria karibu yako, sababu kampuni inakuwa na mwanasheria yake au taasisi.
Na kwa maana hiyo, kwa hiyo kuna kitu nimekinoti pia wakati tukimaliza kipindi chetu kwamba katika kitu ambacho kinahitaji sahihi yako lazima uwe makini ukisoma.
Mm. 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 Lazima uwe makini, la sivyo unaweza ukaingia chaka.
Bwana ni Mwafrika huyo, tukawa tunachambua, lakini tukitoka hapa tunaenda kwa Mamuuza tena tunaongeza ugali na sukari, na kama Zuchu alivyoimba sugar sukari.
Mm. Mm. Ugali na sukari, sugar sukari. Mm.
Bwana, mambo ya Zanzibar haya tulikuwa hatuyajui, lakini wanasema kuwa uyaone.
Mm.
Sasa tumekuwa sio magorofa.
Kumbe alafu kumbe ugali na sukari unalika.
Kuwa uyaone sio magorofa.
Mimi nilikuwa sijui bwana.
Kuna vitu vingi ambavyo vipo katika ulimwengu, kama hujavishuhudia basi vipo.
Mm. Mm.
Twende tukale ugali na sukari.
Sukari.
Ulikuwa nami Uncle G, na sisi tunasema kwamba Simamia ni tamu, na nilikuwa na mchambuzi mahiri kabisa kutokea hapa Simamia TV, Mwafrika.
Simamia tamu.